Shukuru sana baba yetu ulivyotujengea hii nyumba, na utaendelea kuwasaidia wengine ulivyokuwa unasaidia sisi. Nashukuru sana ulivyotujengea nyumba. Asante baba aliyojengea hii nyumba, nashukuru.
Ambapo yalitokea maafa yaliyoezua bati katika nyumba mbalimbali na kubomoa nyumba nyingi, lakini vile vile pia madhara haya yalisababisha kifo cha mama yetu aliyekuwa akiishi katika nyumba hiyo hapo ambayo tumeiona. Na nilipopata nafasi ya kuja kutembea kwa ajili ya kuwapa pole waathirika wa kadhia hii ya mafuriko, nilikutana na jambo hili ambalo lilinisikitisha, lakini vile vile lilikuwa linahusisha watoto wawili wadogo ambao walikuwa katika nyumba iliyodondoka na ndio nyumba ambao walikuwa wanaishi. Kibinadamu niliguswa, nikasema nitamwomba Mwenyezi Mungu anijalie nikipata nafasi basi na mimi niwe sehemu ya kuwashika mkono kwa kuwapatia makazi mengine ya kudumu ya kisasa ambayo itakuwa tofauti na ile nyumba ya tope iliyokuwa pale awali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia nimeweza kuifikisha ndoto hii mwishoni ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ambayo nyumba hii wataitumia watoto hawa kwa maisha yao, lakini vile vile naamini pia kupitia nyumba hii watakuwa katika sehemu salama tofauti na awali, na pia naamini itabaki kama kumbukumbu yao kwao, kwa mzazi ambao wamempoteza, lakini uwepo wa nyumba hii pia naamini utawasaidia sana kuendelea kukua katika malezi salama ili waweze kufikia ndoto zao. Kwa kama mbunge wa eneo hili niliona nifanye kazi hii, namshukuru Mwenyezi Mungu leo niko hapa kwa ajili ya kukabidhi ile nyumba ambayo niliahidi kwa watoto hawa, na tulikwenda mbali zaidi baada ya nyumba pia nikawasaidia pia kupatikana kwa vitanda vikubwa na magodoro ambako awali naamini walikuwa hawana fursa hiyo, lakini pia tumewaletea na makabati ya kuhifadhi nguo zao na tumewaletea pia na vifaa vya shule, kwa sababu niliahidi pia nitawasomesha watoto wao kuwasaidia katika masomo yao. Kwa hiyo nimewaletea madaftari, nimewaletea mabegi yao, lakini vile vile nimewaletea na vyakula vya kuanzia, ambapo naamini mtawasimamia vizuri wale ambao wanaishi nao pamoja na baba yao, basi ili mwisho wa siku na wenyewe wakue katika malezi ambayo kila mtoto anatamani aweze kukua. Mwisho ni washukuruni sana wote. Nichukue fursa hii kumshukuru diwani wa kata, uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa ushirikiano mkubwa, lakini nimshukuru sana mtendaji ambaye ndo amesimamia ujenzi wa nyumba hii mwanzo mpaka mwisho, na ndiye alikuwa kiungo mzuri sana kati ya mimi na familia hii. Lakini mwishoni kabisa nimshukuru mchungaji, ndugu yangu mchungaji Lazaro, ambaye na yeye tumekuwa naye tangu siku ya kwanza na mpaka leo anaendelea kuwahudumia watoto. Mimi niwaombe mwasaidie hawa watoto kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atawajalia katika malezi yao, basi na wenyewe waweze kufikia kutimiza ndoto zao. Nitajisikia faraja siku moja nikiwaona watoto hawa wamemaliza shule na wameendelea mbali zaidi, na Mwenyezi Mungu awajalie kupitia ambao tunayafanya. Lakini kwenye kata ya Mbabala, kama ambavyo mnafahamu, ukiacha watoto, lakini pia mimi ni mlezi kwenye kituo cha watoto yatima hapo. Nilisaidia ujenzi kwa baba Yoram pale, baba mchungaji, lakini vile pia na watoto yatima wengi ambao na wenyewe huwa nawahudumia. Kwa hiyo tumeomba pia baba Yoram mchungaji mtendaji kaniambia ya kwamba watakuwa wanashirikiana kwa pamoja pia, na hasa katika yale mahitaji mengine muhimu, kwa sababu najua pia una watoto wengi baba ambao bado naendelea kuwahudumia, lakini pia nimeongeza familia nyingine hii. Sasa kwa sababu wewe nafahamu umekaa na watoto wengi, basi pia kupata nafasi katika yale malezi yako, naomba pia wakumbuke na watoto mwajumuishe katika utaratibu wenu wa malezi yale ya pamoja. Basi baada ya kusema, ndugu zangu, nawashukuruni sana, asanteni sana. Nimeambiwa nataka kusema, unataka kusema? Basi kabla sijakabidhi nyumba nimeambiwa nataka kusema. Unaitwa nani?
Hamisi.
Mbisi.
Hamisi,
Hamisi. Hamisi sema.
shukuru sana baba yetu ulivyotujengea hii nyumba, na utaendelea kuwasaidia wengine ulivyokuwa unasaidia sisi.
Nashukuru sana ulivyotujengea nyumba. Asante baba aliyojengea hii nyumba, nashukuru.